Mama Amina alisisitiza tena kwa sauti ya chini iliyojaa hofu kuwa kijana aliyefika kwa msafara mkubwa ndiye yule yule aliyekuwa akimuota mara tatu mfululizo. Sura ile ile, tabasamu lile lile na jina lile lile, Deus. Rehema alimsikiliza mama yake kwa makini huku moyo wake ukianza kubanwa na hofu isiyoeleweka. Hakuwahi kumwona mama yao akiwa katika hali ile ya kuogopa. "Nitajaribu kuzungumza na dada," Rehema alisema kwa sauti ya upole kabla hajaondoka haraka kuelekea chumbani kwa Amina. Sebuleni, hali ilikuwa tofauti kabisa. Baba Amina alikuwa ameketi kifua mbele huku akimtazama Deus kwa kuvutiwa sana. Mawazo yake yote yalizunguka kwenye utajiri aliyouona mbele yake. Hakuwahi kufikiria siku moja mtu wa hadhi ile angefika nyumbani kwake kwa ajili ya kumuoa binti yake. "Huyu ni mwanaume kamili," alijisemea moyoni. Lakini Deus, kwa sauti tulivu yenye mamlaka ya ajabu, alisema, "Samahani baba, ningependa pia mama awepo. Kuna mambo muhimu natamani tuyazungumze pamoja." Baba Amina alikubali haraka na kuinuka kwenda kumfuata mkewe. Hakujua kuwa kila hatua aliyokuwa anapiga ilikuwa ikizidi kuwavuta karibu na jambo lisiloeleweka. Ndani ya chumba, Rehema alimkuta Amina akiwa ameketi kitandani akilia kimya kimya. Lakini cha ajabu, licha ya machozi yale, uso wake ulikuwa na tabasamu la furaha ya ajabu. "Dada, niambie ukweli," Rehema alisema kwa tahadhari. "Ulimjuaje Deus?" Amina alinyanyua macho yake polepole. "Tulikutana ndotoni mara nyingi sana," alisema kwa sauti ya chini. "Na kila alichoniahidi leo kimetimia." Rehema alihisi mwili ukimtetemeka. "Dada, hilo linaogopesha." Lakini ghafla Amina alisimama, macho yake yakabadilika na sauti yake ikawa nzito kidogo. "Sijali kama linaogopesha, nilimsubiri na amekuja." Rehema alibaki kimya, hakuwahi kumwona dada yake akiwa katika hali ile. Ilikuwa kana kwamba kuna nguvu fulani isiyoonekana iliyokuwa ikimvuta. Baada ya mazungumzo marefu, Mama Amina alilazimika kukubali kwa maumivu makubwa sana moyoni. Alitoa ruhusa ya ndoa ile, lakini ndani yake alihisi kama amesaini hukumu ya binti yake mwenyewe. Waliporudi sebuleni, Deus alisimama taratibu, kisha akapiga makofi mara mbili. Mara moja, briefcase tatu zikaletwa mbele yao. Zilipofunguliwa, meza nzima ikafunikwa na mafungu makubwa ya pesa. Baba Amina alibaki akitetemeka kwa furaha. Lakini Mama Amina, yeye hakuziona pesa, alimuona Deus akitabasamu. Na tabasamu lile lilikuwa sawa kabisa na lile alilokuwa akiliona ndani ya ndoto zake. Macho yao yalipokutana, Deus alimkonyeza jiko polepole. Moyo wa Mama Amina ukapiga kubwa sana. Alijihisi kama pumzi inamkata. Bila kusema neno lolote, aligeuka na kutoka mle sebuleni akiwa na hofu kubwa kuliko wakati mwingine wowote. Nje ya nyumba, upepo mkali ulianza kuvuma ghafla. Mbwa wa kijijini wakaanza kulia bila sababu. Na ndani ya chumba cha Amina, kioo kile kikubwa alichoachiwa zawadi kilitoa sauti ndogo ya kupasuka kana kwamba kimeguswa na kitu kisichoonekana. Hatima ilikuwa imeanza kusogea taratibu. Je, Deus ana siri gani? Kwa nini ndoto za Mama Amina zinafanana na uhalisia? Usikose sehemu ya 8. Kumbuka, mara nyingine kile kinachoonekana kama baraka kinaweza kuficha maumivu makubwa ndani yake. Hivyo busara na tahadhari ni muhimu kabla ya kufanya maamuzi makubwa ya maisha.